Mkuu,
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu,
bado tupo huko huko kwa hawa manyang'au walioamua kujipeleka machinjioni.
wameamua kujitoa kafara.
Wameamua kujitoa kafara kama unavyosema kuwa kupigana na Putin ni sawa na mtu umeamua kujinyonga we mwenyewe, yaani maisha yamekushinda sasa, umeamua ujiue, alafu uendelee kusumbua watu huko wakati unajiua we mwenyewe unajinyonga.
Umeamua kujimaliza.
Umeamua kujimaliza. Na tumeona kwenye ramani namna ambavyo Urusi anapiga hatua kubwa sana, na ni habari ambazo watu hawa watu wa magharibi West, pro Western hawazipati kwenye vyombo vyao, kwa sababu wale wanazotoa habari wanatoa habari ambazo watu wataka wazijue wao, yani kitu wanachokitaka wao, wanachokitarajia wao watu wakisikie ndicho wanachokitoa. Kwa hiyo ni ngumu sasa kwa mtu kuweza kuamini. Sasa hili sijui limekaaje kaaje.
Mwakilembe, juzi nilikuwa naangalia kwenye mji wa Melitopol, Urusi amejenga vibaya mno mji wa Melitopol.
Aha, ndio.
Wamejenga majumba ambayo sio ya kawaida
Mhm.
kwa wakazi ambao wao wameamua kubaki kuwa na upande wa Urusi, kwa wakazi ambao wameamua kukubali kwamba kurudi nyumbani, sababu kuiunga mkono Urusi kwa watu wa Melitopol, watu wa Zaporizhia, Luhansk na Donetsk wameamua kurudi nyumbani, kwa sababu Putin anakuambia hii ni ardhi yetu katika historia, hatujavamia ardhi ya mtu, hii ni ardhi yetu.
Yes. Aha. Ndio.
Kwa hiyo wale wanaofikiri kwamba tumevamia wamejidai, tunachukua kile ambacho ni cha kwetu. Kwa hiyo Mwakilembe, ukiangalia hapa kadha wa kadha huko Zaporizhia, wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele, ndio maana wazungu wamechanganyikiwa.
Mhm. Eh.
Ukiangalia hapo huko Zaporizhia, vijiji zaidi ya vitatu vimechukuliwa tarehe 20 mwezi wa kwanza 2023.
Ndio. Mhm.
Ukienda huko upande wa Donetsk vijiji vimeshachukuliwa.
Mm.
Ukienda Bakhmut pia ni vivyo hivyo. Ndio maana Marekani amechanganyikiwa, imebidi awalazimishe, aseme aitishe mkutano mkubwa, mataifa zaidi ya 50 wote ambao wanamuunga mkono Marekani na Volodymyr Zelensky wamekutana, wamelazimisha kwamba kila mtu achangie.
Mhm. Mhm.
Sasa imekuwa kipindi kwamba kila mtu,
Mm.
na sio hiari, sio ile hiari Mwakilembe, ni lazima kila taifa wakubali kuchangia chochote kitu kumsaidia mwenzao, kila taifa, sio ombi.
Mm. Kwa sababu taifa ambalo litakataa na lenyewe litapigwa vikwazo.
Washaandaa sheria Marekani ya kwamba hata Waafrika Mwakilembe sisi tupo salama, kwa sababu tumeonyesha wazi kwamba hatukubali, hatuko upande wote ule, hatumuungi mkono Marekani na Zelensky, hatumuungi mkono Mrusi, lakini chini kwa chini kwa mataifa mengi ya Afrika wako upande.
Eh. Ndio. Mm.
Usipomuunga mkono Urusi, maanake wewe baraka za China utapata.
Aha. Ni kweli.
Usipomuunga mkono Urusi, maanake ni kwamba wewe unaweza kuja ukamgeuka hata Mchina baadaye.
Eh.
Mchina ambaye ndio
Ndio.
mjenzi wa Afrika. Afrika ya leo Mwakilembe inajengwa na Mchina.
Aha.
Anajenga kila madaraja, mabarabara Afrika nzima, kilomita zaidi ya 200,000 ameshajenga Afrika nzima.
Kweli.
Sasa wewe usipomuunga mkono Urusi, maana ni kwamba wewe unaweza kuja hata baadaye ukamsaliti Mchina.
Mhm.
Na kupitia vita vya Urusi na China, China anajifunza vitu vingi sana.
Ni kweli.
Na mtu ambaye hajifunzi hana hatua.
Mm.
Sasa Mwakilembe, ni wazi kwamba mataifa ya Afrika wao walipiga kura ya kuto kufungamana, ku abstain, kuto kufungamana na upande wowote ule, sio kwa Urusi, sio kwa Marekani.
Eh.
Lakini nyuma hapo ni kwamba mataifa mengi ya Afrika yanamuunga mkono Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki.
Mhm.
Sasa Mwakilembe, ninapoongea ni kwamba Marekani, taarifa za chini kwa chini ambazo nilikuwa sijazimalizia pale, ni kwamba Marekani na majasusi na baadhi ya viongozi wa ngazi ya juu
Mhm. Mm.
wa usalama wa taifa wa Marekani wa CIA walienda nchini Ukraine wiki moja iliyopita kwa siri.
Mhm.
Walienda kukutana na Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo, ambaye ameamua kuwatoa kafara watu wake wenyewe. Walienda kumwambia kwamba sasa wewe iko hivi, kubali yaishe, ondoa majeshi yako, kwa sababu Urusi ameshajiandaa kuishambulia Ukraine kutoka pande tatu muhimu.
Mm. Mhm. Te. Oh oh.
Wamempa taarifa, hawajampigia simu.
Eh.
Joe Biden alimtuma jasusi mwandamizi, nikipata jina lake hapo nitakwambia Mgaimi ni nani huyu jasusi.
Aha. Aha.
Alitumwa nchini Ukraine kwenda kuongea na Zelensky kwamba akubali kuondoa vikosi vyake,
Ndio. Mhm.
sio kwamba tutakusaidia, lakini kwa sasa hivi kubali kwanza kuondoa vikosi vyako vyote Bakhmut, alafu baada hapo tutakupa msaada kwa ajili ya ulinzi zaidi.
Mhm. Okay.
Zelensky anabaki anahangaika, oh, sasa itakuwaje? Sema hapana, ondoa mapema mno. Urusi ameshajiandaa. Yaani Makarame nilikwambia mwanzo kwamba
Eh.
wazungu wakikaa,
Mhm.
wanamwambia jamaa wangu mmoja, shida ya wazungu wao kaa kikao, wanaviambia vyombo vya habari,
Eh.
vikao vyao havina siri, mambo yao yako hadharani.
Ndio. Mhm.
Sasa wewe unagombana na Vladimir Putin, lakini kila hatua unayofanya umeweka hadharani,
Si unatafuta huruma
kila hatua unayofanya sasa unatafuta huruma wengine kwa Urusi.
hapo sasa.
Huruma kwa nani? Kwa Urusi. Urusi ashaamua, wale hawarudi nyuma mpaka wamalize operation.
Eh.
Waishaamua kuingia vitani, wanaga cha huruma, wao ni vitendo tu.
Aha.
Mambo ya Urusi hayako hadharani, mambo ya Marekani yako hadharani.
Mhm.
Sasa unajiuliza hao watu wakoje? Urusi yeye yupo kwa vitendo zaidi, lakini Marekani mambo yako hadharani. Sasa walimwambia Zelensky ya kwamba ajiandae, kwamba Marekani amejiandaa, Urusi amejiandaa kukupiga wewe kutoka pande tatu.
Mm. Aha.
Na wamemwambia pia vile vile ya kwamba Urusi, yasema Russia is preparing an offensive from three directions.
Mm. Mm.
Atapigwa kutoka upande wa kaskazini,
Mhm.
kutoka taifa la Belarus. Atapigwa upande wa kaskazini, atapigwa pia kutoka upande wa kusini, lakini vile vile atashambuliwa kutoka upande wa Donetsk.
Mm.
Na Bakhmut ndio hiyo tayari iko chini ya vikosi vya Urusi.
Mhm.
Bakhmut haina hali, haina mali, ina hali mbaya. Kwa hiyo ameambiwa awe makini sana, akubali kujiondoa. Kwa maana ni kwamba ndani ya siku mbili tatu hapo mapema Mwakilembe, basi utasikia kwamba tayari Volodymyr Zelensky ameondoa vikosi vyake upande wa Bakhmut, na amewaambia hivi
Mm. Mhm. Mm.
katika swala zima la muda, Urusi yuko mbele ya muda hapo Bakhmut.
Mm.
Katika swala zima la muda, Urusi yuko mbele ya muda, yani kwamba kwa swala zima la muda, basi muda huu uko upande wa Vladimir Putin.
Ndio.
Muda uko upande wa Vladimir Putin hapo Bakhmut, kwa maana muda hauko upande wa Zelensky, muda hauko upande wao, muda uko upande wa Putin.
Ehe. Aha.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile, hata ufanyeje, kwa vyovyote vile, maana ni kwamba ni wazi kwamba Bakhmut inakwenda kuwa chini ya mikono ya Vladimir Putin ama vikosi vya Wagner.
Eh.
Kwa hiyo ameambiwa akubali kuondoa vikosi vyake mapema sana,
Ndio.
kwa sababu Ukraine hana resources, hana silaha za kutosha, hana vifaru, hana ndege za kivita, hana mifumo ya ulinzi, hana pesa, hana jeshi. Kwa hiyo ameambiwa akubali mapema ili kuepusha maafa zaidi.
Mm.
Mwakilembe, hali ni mbaya.
Ndio.
Na jambo lingine Mwakilembe,
Ehe.
wao Zelensky adanganywa na mataifa,
Mm.
adanganywa na mataifa kwamba anaweza, lakini mataifa makubwa Mwakilembe kama Marekani amesema hivi, anawaambia marafiki zake warudi nyuma.
Mhm. Eh. Mhm.
Zelensky ameambiwa arudi nyuma, waondoke, wajiandae kwa mapigano makali zaidi, lakini sio sasa hivi, hapo baadaye, kwani muda wa miaka 8 wamekuwa wakiwatrain kwa mafunzo Ukraine, lakini bado hakuna matokeo mazuri.
Eh. Mhm. Eh. Eh.
Kwa sasa hata Urusi anatengeneza silaha nzito na kali zaidi dhidi ya vita ambavyo vinakuja hapo majira ya joto.
Mm. Mhm.
Hapo ndipo utaona vita vitakuwa ni rahisi sana, yaani kutekeleza tu kwa upande wa Putin majira ya joto, vita vitakuwa ni rahisi mno kuliko ilivyokuwa mwaka jana.
Mm.
Sababu tayari njia nyingi, mifumo mingi ameshaharibu, miundo mingi ameshaharibu, mifumo ameharibu kila kitu. Kwa hiyo
Ndio.
kwa mwaka huu Mwakilembe, vita vitakuwa ni rahisi zaidi kuliko mwaka jana, kwa sababu aishafungua njia tayari mapema mno, aishaandaa mazingira mapema mno, na maeneo mengi ameshachukua.
Eh. Eh. Mhm.
Kwa mwaka huu vita itakuwa ni rahisi mno kwa Urusi, kwa sababu na tayari pia Mwakilembe mwaka huu anakwenda kutumia silaha zake zingine nzito nzito.
Eh.
Kwa hiyo Mwakilembe
Ndio.
hawatamweza Putin, hawatamweza sababu mambo mengine yote wanaofanya ni sinema za magharibi, ni sinema za manyang'au.
Mhm. Aha.
Walifanya hivyo muda mrefu sana, wamekaa vikao mwaka jana vingi mno, lakini hawajafua dafu.
Mhm.
Sasa hivi mataifa zaidi ya 50 ambao wamekaa sasa hivi, yote hayo ni kumuogopa Vladimir Putin.
Mm.
Yote hayo ni Putin amewavuruga. Ndio maana kama nasema kwamba anayetawala dunia kwa sasa, anayetawala dunia kwa sasa, ambaye yupo kileleni kwa sasa sio Biden, sio Marekani.
Mhm. Hapana. Ehe.
Anayetawala dunia kwa sasa ambaye ni Urusi. Urusi ndio anayetawala dunia.
Mhm.
Uchumi wa dunia kwa sasa uko chini ya Urusi. Hatima ya dunia, uchumi wa dunia. Sasa watu wengi wanakuwa hawafahamu.
Mhm.
Urusi ni msimamizi wa sera za nchi, ni msimamizi, ndio kiranja wa amani huko mashariki ya Ulaya.
Yeah. Mm.
Sasa Urusi wasipo mheshimu Urusi, wataheshimu kipigo chake, watamuelewa vizuri sana eh.
Eh.
Wanasema hivi, mkuu mwingine ameongea hapa, huyo chifu anaitwa Mark Milley.
Eh. Ehe.
Wanaongea wao wenyewe, sio maneno yangu mimi Mwakilembe, na sio maneno ya Isaya Festo Mwakilembe, wanatapika wao wenyewe, wanaongea wao kwa kauli zao wenyewe.
Eh, ni ya kwao. Eh. Mhm.
Anasema to be very difficult for Ukraine to remove the Russian army from all its territories.
Mm. Mhm.
Kwamba ni ngumu, ni kitu ambacho hakiwezekani kwa Ukraine kuweza kuondoa majeshi ya Urusi katika majimbo yake yote, ni ngumu mno.
Eh.
Kupigana Urusi Mwakilembe ni sana kujitoa kafara.
Ni ukweli.
Na amesema kwa mwaka huu ni ngumu zaidi.
Mhm.
Yaani kwa mwaka huu ni ngumu zaidi kwa sababu wamejiandaa vibaya.
Eh.
Wewe mwenzako ashajiandaa mwaka jana. Kwani kipindi Urusi anafanya mobilization ya wanajeshi zaidi ya 300,000 walikuwa wapi Mwakilembe?
Ehe.
Kipindi mwezi wa 8 Urusi anafanya mobilization, anaandaa jeshi la watu 300,000.
Eh. Mm.
Zelensky alikuwa wapi?
Walimdharau labda.
Marekani alikuwa haoni?
Aliona lakini labda alidharau.
Kwani Mwakilembe alifikiri mwenzao anatania au?
Hapo sasa wao walijua ni propaganda kama za kwao.
Sasa mwenzako anaandaa vikosi, anafanya mobilization ya majeshi 300,000.
Eh. Mhm. Mhm.
Sasa wao walifikiri jamaa anaandaa kwa kujifurahisha.
Hapo sasa.
Sasa watafurahi. Mwakilembe, Ukraine, Marekani, Umoja wa Ulaya na wengine wote manyang'au hawa watafurahi.
Eh. Eh.
Mwaka huu lazima wafurahi Mwakilembe, kwa sababu mwenzao kipindi anajiandaa. Ndio mama, ndio kama nilikwambia, hatuwaambia una IBM ya kwamba mwenzako akinyolewa zako pia ni tia maji.
Mhm. Tia maji. Mhm.
Na niwaambia Mwakilembe mwaka kwamba mwezi wa 3 wa 4 tuliwaambia hivi ya kwamba Urusi Marekani anawaingiza mkenge wenzake, na amewaingiza mkenge vibaya mno.
Eh. Ni ukweli.
Na huu ndo mkenge sasa hivi, huu ndo mkenge wenyewe. Mataifa zaidi ya 50 wameambiwa watoe silaha, watake wasitake, lazima watoe silaha wasaidie Ukraine, watake wasitake.
Ehe. Ndio.
Baada ya hapo Mwakilembe watakuja Afrika, wanasema Waafrika wote isaidieni Ukraine, itakuwa ni lazima, itakuwa ni lazima Waafrika wote wasaidie Ukraine baada ya Umoja wa Ulaya kushindwa wote.
Eh. Ndio. Kwa hiyo mnaweza mkalazimishwa mpeleke majeshi huko yakapigane.
Lazima Waafrika nafika tu wataambia isaidieni Ukraine, lazima.
Aha.
Tena sio mbali, mwaka huu 2023 huu kama sio 2024, lazima Waafrika wataambiwa wakubali wasikubali, lazima waisaidie Ukraine.
Eh.
Maana hii inakuja kuwa sheria.
Mhm.
Serikali ya Marekani inaweka sheria kwamba mtu yoyote ambaye hataisaidia Ukraine basi huyo mtu awekewe vikwazo vya kiuchumi.
Mm. Mm.
Ni sheria ya Mwakilembe sasa hivi, sio ombi, ni sheria ya Marekani imewekwa kwamba lazima kila mtu aisaidie Ukraine.
Mhm.
Mkubali mkatae, mtaisaidia tu.
Yeah. Mhm.
Sasa mtu mmoja anaitwa na huyu ni general na ni chairman wa US wa Marekani, ni Joint Chief Staff
Mhm. Ndio. Mm.
anaitwa Mark Milley.
Ehe.
Amesema ya kwamba kwa mwaka huu, kwa ndumba, kwa uchawi, kwa teknolojia, kwa vyovyote vile hawataweza kumuondoa Urusi katika majimbo ambayo ameyashikilia, hawataweza kwa mwaka huu Mwakilembe.
Mm. Mm.
Sasa watu wanafikiri ni mawazo ya mtoto Kibia Kamina Mwandagasha, lakini kumbe sio mawazo, na huu ndio ukweli ambao wamezungumza mtaalamu Mark Milley, na huyu ni chief staff huko nchini Marekani.
Eh. Mm. Mm.
Sio mawazo yangu mimi.
Mhm.
Japo Mwakilembe tumekuwa tukiwakumbusha muda mrefu ya kwamba Urusi ni dude likubwa.
Likubwa. Yeah.
Fanya uwezavyo utamweza, kwa sababu kazoea vita vya muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Alipigana vita mwaka 1812 dhidi ya mtaalamu mbabe wa kivita Bonaparte.
Mhm.
Urusi huyu Mwakilembe alipigana vita mwaka 1765 kipindi cha Peter the Great, na wabishi wa kipindi hicho. Urusi huyu Mwakilembe alipigana vita mwaka 1904 mpaka 905 na Japan.
Mm.
Urusi alipigana vita Mwakilembe mwaka 1917 mpaka 24, kila vilikuwa ni vya wenyewe kwa wenyewe.
Mhm.
Urusi ambaye ilivamiwa na Mongolians na Denmark miaka hiyo, lakini hakuna mtu aliyefanikiwa kuiteka Moscow.
Na hii wakati wa 1812 wakati wa Napoleon Bonaparte, si ndo alienda Moscow akakuta jamaa wamepiga nini kiberiti jiji la Moscow.
Walichoma mji. Baada ya mwaka vita vilipigwa pembeni, vikapigwa. Sasa walipokuwa wanakaribia Moscow, wasema hawa jamaa kumbe hatujui vizuri hawa.
Ehe,
Sasa ili wasikute kitu, ili yule mweupe waone vizuri, wapige kutokea milimani.
ehe, eh, eh,
Kwa hiyo hawa jeshi la Bonaparte walipiga kutokea milimani, wakajua wameshinda vita bwana.
ehe, eh,
Bonaparte huyo na jeshi lake lote wakajua tayari shashinda vita.
ehe,
Wanasonga wanaingia Moscow, tukata Moscow yote tunawaka moto.
eh.
Na makambi, kuna makala nimeandika na tulishaiposti huku ipo.
Yes, yes.
Inaitwa The Burning of Moscow. Ni nani aliyetoa amri ya mji wa Moscow kuchoma moto?
Uh-huh, uh-huh,
Wameingia pale ndio kuta moshi moshi, yani kila kitu kinawaka moto.
eh,
Walipoingia tu ndani ya mji ambao unawaka moto, wakazungukwa.
uh-huh, eh,
Wakazungukwa Mwakilembe.
uh-huh,
Walipigwa. Bonaparte alikuwa na wanajeshi milioni 1.
eh.
Alirudi nyumbani na wanajeshi 20,000.
Ai. Kwa 980,000 wote wamebaki hapa.
Alirudi nyumbani na jeshi la watu 20,000.
Eh.
Na akaomba amani iwepo. Amani ya Bwana iwe nasi. Amani ya Bwana itawale mahala hapa.
Kwa hiyo watu wanafikiria labda wale Warusi wa zamani wamebadilika, wamekuwa Wahindi labda.
Hapana, tuna hawa sasa hivi ndo hatari.
Ehe.
Sasa hivi ndo wameharibika.
Mm, mm.
Mbona wale wa zamani, hawa sasa hivi wanajua historia yao, hao ndo wameharibika.
Ndio.
Na hawapo tayari kudhalilisha taifa lao.
Ehe.
Hawapo tayari kuisalisha Urusi. Mama nilimwambia hivi, Warusi wengi hata hao ambao wamekimbilia Ulaya, hata hao ambao wamekimbilia Ulaya hawawezi kuisaliti Urusi.
Mm. Mhm.
Hakuna Mrusi Mwakilembe anayeweza kusaliti Urusi, hakuna.
Eh, eh.
Na kama yupo ni mmoja, na kama ni mmoja hivi ninavyoongea yupo amenia ndoo.
Eh.
Na kama yupo huyo ashauawa. Na kama yupo huyo haishi ndani ya Urusi.
Mhm.
Hakuna Mrusi hata mmoja ambaye anaweza kusaliti Urusi.
Mm, mm.
Hata wale ambao wamekimbia juzi juzi mwezi wa 8 mwezi wa 9 hapa, wale wakimbia Ulaya wale pia hawawezi kusaliti Urusi Mwakilembe.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hakuna, kwa Warusi wengi ni wazalendo. Hakuna Mrusi anaweza kwenda kinyume taifa lake, hakuna. Utaona, utaniambia Mwakilembe, hakuna.
Yeah. Yeah.
Kama yupo ni mpumbavu na atauawa. Na kama yupo ni mpumbavu watamuulia huko huko Ulaya.
Ndio.
Hakuna Mwakilembe.
Mhm.
Ile ni Urusi, sio Marekani. Ile ni Urusi, sio Marekani, sio Umoja wa Ulaya. Hawasaliti nchi yao kirahisi hivyo.
Mhm.
Sasa walimpiga Bonaparte akamng'oa. Nani, Adolf Hitler akaenda na yeye.
Eh.
Ila hivi kwa nini wazungu? Kwa nini wazungu bwana? Mbona ni watu pia wana akili tu nzuri?
Kwenye eneo hilo naona akili imekosekana.
Mbona tuna akili tu nzuri Mwakilembe? Wewe Mjerumani najua Hitler alienda Urusi msimu wa baridi.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe unaenda Urusi msimu wa baridi.
Eh.
Wale ni madubu ambao wanaishi kwenye baridi.
Eh. Eh.
Baridi kwao ni mwaka karibia miaka yote. Hawana msimu wa jua. Sasa wewe unaenda Hitler naye jichanganye vibaya.
Mhm. Eh.
Kapeka halisi wamefika kule wakaganda. Kupigwa wajapigwa wakaganda huko. Walivyoganda wakapigwa kama yani ni swala la kusukuma.
Eh.
Walimuondoa mtu hatari duniani Bonaparte, wakamuondoa mtu hatari zaidi duniani Adolf Hitler.
Ehe. Mm.
Sasa wewe leo hii wewe midosho tu mdebwedo, simba wa kuchora,
Mm. Shoga. Mm.
unataka watoto wawe mashoga, Unamwezaje huyo mtu ambaye sio shoga?
Mm. Mhm.
Mwakilembe, hali ni tete, mwisho wao umeshafika.
Yeah.
Mwaka huu ni mwisho wao.
Mm.
Hapa na taarifa za kutosha Mwakilembe.
Mm.
Hata waongeze silaha vipi nchini Urusi, yaani na taarifa za kutosha hapa, na unaambiwa kwa sasa hivi kwa siku moja naambiwa makombora zaidi ya 4,000 mpaka 7,000 napigwa Ukraine kwa siku moja.
Mhm. Ehe. Eh. Du.
Yaani hakuna namna watafanya.
Ehe.
Anaambiwa kutoka 5,000 mpaka 6,000 au ni makombora kwa siku moja.
Ah.
Huyu Urusi anatoa wapi silaha Mwakilembe? Anatoa wapi makombora namna yoyote?
Eh.
Unaambiwa sasa hivi ni kipigo kinatembea huko ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo Zelensky ameshashindwa Mwakilembe.
Ah.
Ndio maana Marekani amechanganyikiwa.
Ehe.
Na niliwaambia kwamba Republican wakiingia madarakani, niliwaambia mwaka jana, Republican wakiingia madarakani, mwisho wa Zelensky.
Eh. Ehe. Ndio. Eh.
Mwakilembe, yangu mimi ni hayo,
Sawa.
mengine ni mengi nayo,
Mm.
ya kuku ni manyoya Mwakilembe, ya Mungu ni mengi.
Mhm.
Wenye Urusi na Ukraine makombora na mabomu.
Sawa.
Wakumbushe tu kwamba cha Afrika chimbuko la ustaarabu duniani kipo sokoni, kitabu chao kile.
Mhm.
Wakumbushe pia na nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika, kitabu chao pia kipo sokoni kwa bei ya mtoto wa mkulima, binti na mwana wa Mwafrika.
Mm. Mhm.
Wapige namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25.
Mm.
Mimi nikushukuru Mwakilembe.
Asante sana ndugu yangu.
Haya.